Jimaskini ya Bravo hilo ambalo hataki kulivua hilo. Utajuaje kama ni mganga wao alimwambia hii akamutilia madawa pale ili akivaa awe hawezi nini, awe hawezi shikwa, mara awe sijui hawezi kuuawa ama hawezi kufanywa nini. Maana hilo lijimaski hataki nalo. Hata ile siku walivyotaka kumvua pale baharini alikataa kabisa kabisa kabisa. Alikuwa hataki nalo kabisa. Hata leo wanaligusa hivi anasema wewe ukigusa hili lijimaski ndio mwisho wa maisha yako. Sasa hata Bravo mwenyewe pia akiongea pale anasema oh, yeye hana na kitu ya kulose. Hata wakina Fred ndio wako na vitu nyingi ya kulose, nini, familia zao, kazi zao. Unajua alikuwa yaongea na mafumbo, ile kumaanisha vile umenishika waweza poteza kazi yako, ile kumaanisha vile umenishika familia yako waweza ipoteza, lakini mimi sina kitu ya kupoteza. Lakini who is that man that speaketh and God has not spoken? Wewe unaongea hivyo na Mungu naye anaongea hivi, ama hajaongea hivyo vile unavyoongea. Watu wangu, tunaona vile Bravo na ujeuri wake na jekeli lake alijeisha, alipungui wala aliongezeki, liko pale pale. Watu huenda kule ndani wakarudi wamenyenyekea. Kama juzi vile tuliona Baba Kafue ile siku alivyotolewa porini juzi juzi hapa, alikuwa mjeuri, lakini jana jana hapa tukamwona kuja mpoa poa, lakini Bravo ndio yule tu yule. Sasa huyu Bravo huyu, wajua yofanya hii ujeuri kwa sababu anajua hakuna kenye wanaweza mfanyia kama vile kumuua ama nini, kwa sababu wajua sasa hivi vile mambo yamefika huko mbele mbele, sasa hii yako mikononi mwa watu wengine. Sasa sijua hata sheria yenyewe nayo hairuhusu kuua mtu. Ndio unaona hata hao maofisa wengine unaona vile wanaonyanyasa nani wakina Eli, afande Eli saa hii hawataki Eli afanye nini, auwe wale goons. Unaona wanaanza kuingilia ndani, wanasema sheria hairuhusu hivyo. Ukiangalia kila mtu anasema sheria hairuhusu hivyo. Ndio unaona anajua hivyo, ndio anafanya hiyo ujeuri yake akijua hawawezi, kwa sababu pale walipokuwa wangetaka kumfanyia hivyo ilikuwa ni kule baharini huko hiyo siku, lakini sasa vile ilishapita hivyo, ndio maana anaringa akikuwa na ujeuri. Alafu ofisa Fred mfanya vizuri sana kumwachia Dev amguseguse kidogo, angalau feelings za Dev aziondoe ile vile Bravo alivyomtesa na vile alivyomfanyia nini babake na hao watu wote alivyowatesa. Dev ana maasira, ana maasira, ana maasira, hata akaachiwa Bravo dakika moja tu, manake Dev ndio kiboko yake. Dev hata mwenyewe hajiamini, anasema mimi na huu mkono, manake mimi hata hiyo video huwa nairegelea mara kwa mara, anasema Dev huyu kamwangusha jamani na mkono mmoja chini na huo uzito wote. Huo uzito wote. Sasa Dev hiyo maasira na mzapu mtu, yani nakwambia mwili hausikii. Wajua hiyo ni hiyo tiza huwa hai, kama watu wa kukunywa kunywa mipombe hivi vitu kalikali hivi, huo hiyo tiza taa yagusa tu kidogo. Huwa inataka wale watu ambao wako fresh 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 na damu fresh, hao ndio huwa wanaanguka chini. Lakini ule ambaye anakunywa miji kali kali, miji pombe, miji drugs nini kwa mwili, huwa hata ndio waona wanamuzapu naye hivyo yosikia uchungu, lakini haezi pass out. Sasa hapa hiyo ndio mambo iliyoko, lakini nayo pia tukiambiana tu kwa ule ukweli, tukiangalia kwa ule ukweli, Bravo kama hata wawa italeta story nyingine. Maanake unaona vile anacheka pale na maujeuri wake, yani ana ule ujeuri kama ule uliokokuwa na nani na Chorea wakati Charles alikuwa amemshika. Mpaka Charles alikuwa yauliza hizi nguvu zote, yani maneno hayo unayoongea na hii audacity, hii energy yote ni nani anayekupa hizi nguvu hizi? Ndio unaona pia huyu yuko na huu ujeuri, kwa sababu anajua wakubwa wako kule juu ambao huwa wanawatoa, ambao huwa wanawasimamia. Ndio inampa hii ujeuri wote huu. Ndio inampa huu ujeuri wote hawa kina nini huyu hawa OCPD hawa. Na huyo OCPD hata tu ni vile tu Deva alikuwa akisoma ile ule mama alivyokuwa ametumwa hiyo nani, alivyokuwa ametumwa kupaka dawa kwa nini kwa ukuta ati imshikishe Dev kansa. Dev tu ni vile alisahau kuchukua hiyo namba, ndio ya huyo huyo OCPD huyo. Huyo anatajwa tajwa.
Alafu pia mlikuwa mkisikia kumbe sasa jina yake vile ni Brian. Mlikuwa mkiona wao vijana wa Mombasa pia walikuwa wakiulizwa kitu wanasema Brian, wanasema Brian, wanataja Brian, alafu wakina Freddy wanasema Bravo. Unaona? Wanasema Bravo. Sasa hiyo ndio jina yake. Alafu sasa makosa, kwa nini sasa hiyo chukua jina za Deva akibandika hapo juu? Hiyo chukua majina za Deva akibandika hapo hapo akitumia haya majina haya mawili anaongeza hapo hiyo ya Kimani hiyo. Sasa huyu Bravo, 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 kusema ule ukweli tu Bravo. Bravo tu bado ana manguvu, sijui hata akitaka kukula wanamfungua mikono, manake wakimfungua, yani huyu Bravo huyu, mimi mwenyewe naona hiyo video naona uoga. Akajaribu kufungua tu pale ndani akakimbia. Devu vile unavyompiga, Devu vile unavyomgusagusa. Yani hapa tu bado maombi yanafaa kuendelea hapa, kwa sababu iwe tu yani mambo yaende vile Freddy anavyopanga, iwe itaenda hivyo, kwa sababu sasa watu wengi ambao wamefichwa, mtu kama Ofisa Ibrahim huyu Bravo ndio anajua, mfanyikazi pia ndio huyo, na watu wengine, ambapo pia hata hiyo siku vile wameanika anika nje ndio watu wengine wakaona, ndio wakaja, ndio ikabidi tena watu wao wapatikane. So unaona sasa hii tu ni process ambayo pia tu vile Freddy anafanya, yataka kujua, waendelee kujua juu tangia Freddy aliingia kwa hii kesi alisema hatuwezi anza kuua hawa wakina nani, inabidi tu tutake kujua ni wakina nani wanaosponsor, tuanzie kule juu tukitafuta wale juu, kwa sababu hata still ukiua bado hiyo mambo yatakuwa yanaendelea. Na ndio unaona hiyo ndio reason ambayo hakuuawa, juu watu wengi wanatamani kwa nini hakuuawa, kwa nini hakuuawa. Unajua ni kweli si ni msichana ndio sahi ambaye hajapatikana na huyu Ofisa Ibrahim, ambapo hata hawa wavulana hawa ni watu wa kwenda wanaweza oneshana mahali yuko, lakini sasa hiyo si nini Freddy anataka peke yake, pia kutaka kujua hao wakubwa hao wakubwa ambao kila mtu huwa atamani kujua hao wakubwa hao ni wakina nani, na ndio maana inabidi sasa Bravo awe yuko pale ili aoneshane wale wakubwa wake, ndio hii mambo ianze kuniniwa uproot kuanzia hapo, kwa sababu ukitaka kukata mti utakata branches, inabidi ung'oe hiyo mizizi hiyo ndio isimee tena. Na ndio unaona sasa Bravo yuko, lakini sasa uoga tu ni akajaribu kukimbia. We? Haya, mwingine naye ni Shampe huyu. Nilifurahia vile Freddy anasaidia pia Dev huyu, anavyomsaidia sana sana na kumuadvise pia inakuwa ni vizuri, kwa sababu tukiangalia history ya nani ya Shampe. Shampe alikuwa na kadamu kakali pia na yeye. Ungeangalia sisi wote tulikuwa tuwaona. Wakina Nguku Ngoli akija pale hakukujia Shampe, lakini utakuta Shampe ndio alifaa kuwa bodyguard, ndio huyo yazunguka tu kambe yo mwana tumbo. Aende huku, arudi huku. Mpaka anamsinya Nguku Ngoli anasema wewe niondokee hapa mbele kuzunguka zunguka hapa, asikii, anamroga. Ukiangalia kile walivyokuja kuroga hata huyu Sua nani wa babake Kafue alikujia Devu, lakini mwishowe tu ni Shampe. Unakuta tu ni hasara tu sasa kuanza kugharamikia, kuanza kufanya nini? Yaani ni Shampe Shampe. Sasa hata afadhali hivyo vile ametimuliwa mbio aende. Unajua kuna watu wengine kusema ule ukweli, ukitaka kuwasaidia, ukitaka kusaidia mtu unafikiria na akili, ujue huyu mtu nitamsaidia vipi, si lazima awe karibu na wewe. Usifate tu roho yako ikuongoze, kwa sababu atakuambukiza. Kwa sababu atakuambukiza saa zingine. Nikimaanisha kuambukiza ni kumaanisha nini? Namaanisha yani mtu kama kwa mfano mtu ambaye yani yuatafutwa kama ile kutafutwa. So unajua akija akipatikana na wewe pia itakuletea shida. Haya, uliona kama vile Shampe alivyotoka kule Bravo asema ameondoka na milioni zake 9. Vitu kama pia ukiangalia mtu kama huyu nani huyu Baba Kafue, tena aje aanze kuwekwa pale ati akae pale ama asaidiwe afanywe nini akae hapo, utasikia tena milioni zetu sijui ngapi, iwe tena ni kesi nyingine juu juu ya ingine. Na Dev ndio huyo bado hata gari ndio hili lampeleka mbio, ambaye mwenye alilipia hata tena akakuja kumzalishia njaa. Mambo ni mengi tu, mambo ni mengi. Mimi si kwa ubaya, kusaidia si vibaya, lakini si lazima watu wote ambao utawasaidia waweke karibu. Tuliona hata Baba Kafue alivyoulizwa Hii nini, hii pesa ule mtu aliyekulipia hii 50K mbona asingekusaidia? Baba Kafue akasema pesa mtu aweza kusaidia naye, lakini mtu hawezi kukusongeza karibu. Kwa sababu ni kweli watu wengine wanajua watu wengine ukiwaweka karibu utakuwa ni shida juu ya ingine kila siku mpaka siku ule mtu ataondoka. Unaona? Atakuondokea ndio utapata nafuu. Sasa kumsaidia tu ni afadhali unamsaidia akiwa yuko mbali. Deva amefanya vizuri kumutimua Champe kwa sababu watu walianza kuongea tangu kitambo. Champe aiko kwa kawosh na Champe alizoea kamera, hangeweza kukubali kukaa kwa kawosh. Walikuwa wanamuelezea, anasema hapana, acha nikae tu hapa nioshe viatu. Sijui viatu vyenyewe ni vingapi ambavyo ataka kushinda akiosha tangia asubuhi mpaka usiku. Unaona, ama mpaka jioni. Ndio hayo tu, Deva amefanya kitu kizuri, kama ni kumsaidia na amsaidia akiona uko mbali huko, lakini si hapo ambapo pia Dev mwenyewe pia hata hajapona. Amsikia babake bado yomkana. Babake bado yomkana na Dev na inaumaga hiyo, ikiwa mtu wako wa damu ya kukana inauma hiyo kabisa vibaya sana tena. Lakini mambo yatakuwa sawa. Watu wangu jamani, mlale salama, nawapenda. Kindly like video, comment and then pia subscribe kama huja subscribe, alafu nawapenda sana sana. Mlale salama, Mungu awalinde.